Kwingineko ni kwamba waathiriwa wa mafuriko katika kaunti ya Tana River wana kila sababu ya kutabasamu baada ya ujenzi wa makazi yao ya kudumu kukamilika. Nyumba hizo zilizojengwa na shirika la kimataifa la uhamiaji kupitia ufadhili kutoka taifa la Korea zinatarajiwa kufaidi familia 30 zilizopoteza makao yao na kusalia katika kambi ya muda ya Konani. Kwenye ziara ya kukagua mradi huo, gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana na balozi wa Korea humu nchini waliridhishwa na hatua zilizopigwa kwenye ujenzi wa mradi huo, huku balozi huyu akisema kwamba nyumba hizo zitarejesha hadhi ya wenyeji na kuimarisha viwango vya usafi.
Pushing urbanization from what the national government, because the national government are doing housing in the urban areas. Sisi tunachukua beyond there and pushing it lower to the rural areas. So affecting economic development from chini. And that is the perfect bottom up that we can talk about. That is the perfect devolution that we are looking at. Because at the end of the day, pia tutakuwa tuna effect ile kitu kinaitwa village administration.
Korea is very proud to help contribute to address, help those affected by flood the last year. As an important friendly partner countries, Korea wants to be very the partner with our friend country Kenya to enhance the people's living the standard and economic development.